Lusajo, mambo vipi?
Safi kama kama.
Pole na safari, mmetoka kucheza michezo away ugenini, michezo miwili, mmefanikiwa kupata alama mbili. Kwa kuanzia hapo, pengine nini hasa ambacho kimewakwamisha na fikiri ama na imani hayakuwa malengo yenu?
Kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeimaliza hiyo michezo salama. Tulicheza mchezo wa Pamba tukapata point moja na jana tumerudi tena mkoani Mbeya tumepata tena point moja. Sio malengo ambayo kila mwana Azam FC aliyatarajia ama amefurahishwa nayo. Ni malengo ambayo nini yanakupunguzia points kuelekea kwenye malengo tuliyojiwekea mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo nini unaweza kuona jinsi gani tuna deni kubwa kwenye kuzikava hizo points kwenye michezo inayobakia. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji na benchi letu la ufundi kuona jinsi gani tunaingia katika mechi zijazo, lakini viwanja vya ugenini vimekuwepo vigumu kidogo kwetu, kwani ni viwanja viwili ambavyo vina kaliba za kufanana. Tumeweza kudondosha point 4. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani mechi za ugenini kwetu zimekuwa ngumu, lakini naamini tutakuja na jibu zuri katika michezo ijayo.
Lusajo, mara baada ya kumalizika michezo yote miwili, bila shaka utakuwa umeiona sura ya wachezaji, hali pengine nini ambacho mnazungumza sasa kuelekea katika mchezo unaofuata?
Hapa mbele kuna mchezo wa Cup na Mbeya Kwanza. Kwa hiyo tunarudi nyumbani kwetu kucheza huo mchezo. Zezeni baada ya hapo na ligi nini itaendelea, lakini kwa sasa mahesabu na jicho la wanazamu wote, makocha, viongozi pamoja na wachezaji ni huo mchezo tuweze kushinda, tuweze kuvuka katika round inayokuja. Tunaamini ni mchezo mgumu, kwani Mbeya Kwanza ni wana wachezaji wengi ambao wana experience kubwa katika ligi kuu. Kwa hiyo unaweza kuona bado tunakutana na same material ile ile ya ligi kuu pia. Kwa hiyo tutaiwekea nguvu mechi hiyo ili mradi kuweza kuvuka kwenda hatua inayofuata.
Pengine kwa matokeo ambayo mnayapata, kuna namna mnakata tamaa katika kuwania mbio za ubingwa?
Hatuwezi kukata tamaa mpaka pale mechi ya mwisho tutakapocheza ya ligi, kwani sasa hivi tumeshacheza mechi chache ambazo zilizobakia ni nyingi kuliko tulizozicheza. Kwa hiyo unaweza kuona mtu wa kwanza naye kuna point ametupita, tuna point 24 sasa, lakini tunaweza kuzikava katika michezo ijayo. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuwa wakomavu na benchi letu la ufundi ili mradi kuweza kuona tunaweza kuifikisha wapi timu yetu katika mwishoni mwa msimu. Naamini tutaweka sehemu nzuri sisi kama wachezaji kupitia benchi letu la ufundi, ni tuweze kushirikiana vizuri, tuweze kuwaelewa viongozi wetu nini wanachokihitaji, tutaweza kufikia malengo.
Lusajo, baada ya michezo miwili inayofuata, mchezo unaofuata ni mkubwa, Dar es Salaam Derby dhidi ya Young Africans. Pengine kwako kama mchezaji tayari umeanza kuyafanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo mkubwa?
Hapana. Ni maandalizi ambayo ninafanya ni kulingana na mchezo unaokuja. Ukizungumzia michezo 30 ya ligi kuu, ni kila mtu ambaye yupo kwa ligi kuu nitakutana naye. Kwa hiyo maandalizi ya mwanzoni mwa msimu niliyafanya kwa ajili ya michezo 30 yote ya ligi kuu, na ninaula mmoja mmoja ambao wanakuwepo mbele. Kwa sasa tuna mchezo wa FA, tutaweka focus yetu hapo. Tukimaliza hapo tutakuwa na mchezo wa Dodoma kama ratiba haitabadilika. Tutaweka focus yetu hapo, tukishamaliza tutamwangalia wewe anayekuja mbele ni nani, tuendeje kucheza naye.
Bila shaka mna matumaini ya kupata ushindi katika mchezo.
Kila mchezo tunapambana kwa ajili ya point 3. Kwa hiyo mpinzani yote anayekuja sisi tunapambana kwa ajili ya point 3. Basi na huo mchezo naamini tutapambania hizo point pia.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Azam FC.
Tunawapenda sana, wamekuwa wakitupush katika nyakati ngumu. Nyakati hizi ndizo tunazowahitaji zaidi kututoa hapa tulipo, kutusogeza sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo ni wao na sisi tushikamane ili mradi kuifikisha timu yetu sehemu nzuri.
Nikushukuru sana.
Shukrani pia.